Yes, sabana, miongoni mwa story nyingine kubwa leo inamhusu TID. We gotta give a shout out kwa TID, ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa mchango mkubwa kwenye ENewz ya EastAfricaTV, right?
Nyuma sana. Shout out, shout out, shout out, shout out.
Yes. Shout out. Bwana TID, we love you man. Your fans also, they love you. It's crazy. TID leo kwenye ENewz anazungumzia kuhusiana na kumbukumbu ya rafiki yake kipenzi, namzungumzia Albert Mangwair.
Yeah. Mangwair
Rest in peace COW BAMA Kawizi. Anasema ameshindwa kufanya chochote kwa ajili ya siku ya kumbukumbu ya Albert Mangwair kwa sababu imeangukia kwenye mwezi mtukufu.
wa Ramadhani, yeah.
At the same time aliposti Instagram na kusema kwamba toka Albert Mangwair amefariki hajapata rafiki wa ukweli.
Ukweli, yeah.
Waliomzunguka wengi ni masnitch.
Masnitch. Ha!
Umeona eh? Na alikuwa na hope kwamba kama Ngwear angekuwa hai angefanya hit nyingine, kwa sababu of course anapokutana Albert Mangwair na TID they make hits yo.
Tena.
Kupitia ENewz ya EastAfricaTV, TID anazungumza kuhusiana na hilo jambo. At the same time anasema kuna watu ambao walikuwa wanamsnitch mshikaji wake Albert Mangwair, rest in peace.
Tumeona posti yako ya Albert Mangwair, na mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao nilikuwa nasubiri labda mwaliko, pengine pangekuwa na event ya kumkumbuka, maana kila mwaka huwa tunafanyaga hivyo. Mwaka huu vipi mzee baba?
Ni kweli kila mwaka huwa tunafanyaga vitu hivyo, na tunafanyaga kwa sababu tunakuwaga na sababu na pia ni tunakuwa na uwezo. Mwaka huu naweza sema kitu kimoja. Sababu ya kwanza ambayo imetufanya hatujafanya hizi anniversary zetu, kitu cha kwanza, Ramadhani. Ramadhani imetubana. Kusema kweli wa Mwenyezi Mungu, niko kwenye saumu na leo kama unavyoona siku ya 13, 10 na ngapi. Hatuwezi kufanya chochote. Isitoshe kwanza Albert Mangwair mwenyewe alikuwa si Muislamu, lakini ametutoka. Lakini Ngwear alipofariki nimeona watu wengi wamejitokeza, wengine wanajifanya wako front line, wengine ndo redio zao zinaanza kufanya maeni, wanachangisha huku na huku, na wakati Ngwear yupo hai hajampa tamasha hata siku moja. Sasa wako wapi? They are all snitches. Watu kibao, Ngwear mshikaji wetu. Lakini leo Ngwear amefariki hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye amemzungumzia Ngwear, amemuita Ngwear, amemwezi Ngwear, amesema leo basi Ngwear jamani tufanye kitu fulani. Hakuna. Watu wote ni masnitch na watu na roho mbaya, na wengine wameshukuru Ngwear kafa kwa sababu wao hawajui hata kurap. Wakimwona Ngwear anajua kurap, akirap hivi anawafunika. Na wajua ma MC kibao tumeishi nao miaka kibao, hawampendi Ngwear. Tena wao ndio watu wa kwanza wanakitoka pembeni, ah, jamaa ametumia drugs nini. Ameshakuwa yeye ni mwathirika. He can't do anything. He's addicted. He's relying for everyday life. Tena wewe ndio unabaki anza kumsema yule baada ya wewe kumsaidia. Ndio maana akasema wamebaki masnitch, ni masnitch kibao na waona tu. Na wao, na nakupa siri moja, wao ndio watu wa kwanza kwenda kupeleka maneno mabaya kwenye upande mwingine. Yaani kuna wasanii wameishi hapa mjini kwa ajili ya fitna. Jipendekeza sana, ndio maana mtu kajipendekeza sana kwa bosi, yani jipendekeza sana kwa yani mtu yani chochote unachokifanya. Yani mimi kwa mfano leo hapa nikijamba Mombasa. Huyo jamaa anampelekea bosi, bwana TID kajambo Mombasa kumenuka kweli. Achana naye bwana, akija kwenye concert ukimpa show atanukisha. Mwanaume huyo. Kwa mimi inaniuma, inaniuma, kwa nini siniume? Mimi Ngwear hajakufa kwenye mikono yangu. Mimi nimehangaika Albert Mangwair kupata passport yake kusafiri, kwa sababu concert ya kwanza ilikuwa mimi na Ngwear twende tuka perform. Passport yake ikachelewa kupatikana. Mimi nikaenda. Nilivyokwenda nimerudi promoter na nimerudi Tanzania, promoter anauliza sasa Ngwear anakuja lini? Si unajua mnyama hapa kuna hela Ngwear inabidi aje kuperform. Mimi nimehangaika kichizi. Umeelewa? Nimehangaika kichizi kupata passport ya Ngwear kwa gharama zetu wenyewe, sisi gharama zetu wenyewe za kampuni. Ngwear akapata pasipoti asubuhi, yani usiku wake kabla hajasafiri kwanza kapigwa na Chidi Benz, yani nuksi tupu, hao watu wabaya wanamwandama. Kapasuka asubuhi, kasafiri, kapanda ndege hivyo hivyo, amepasuka mkono wake, ameenda, hajarudi salama ndugu yangu hadi leo. Amerudi, amempokea hayati marehemu. Ukiniambia kuhusu Ngwear nalia, Ngwear hajakufa kwenye mikono yangu. Mimi nimesave maisha ya Ngwear 100 times. Kaenda kukaa na washenzi huko wauni wa...
It's so sad. It's so sad I couldn't do anything. Yani it's so sad kwamba nilishindwa kumwambia Ngwear usiende. Kwa nini? Where did I fail?
Yes, baada ya mzee Kipara Q Chief kutangaza kuacha mziki, Tid ameonyesha masikitiko yake kwenye E-News.
Yes, bwana Tid nimemwambia usiache mziki bana. Unanifanya mimi nasikitika nalia.
Eti atalia.
Sasa akiacha mziki bwana Kipara itakuwaje sasa?
Ila ameamua
Hapa nafasi mafambi safa na ai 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 bwana Kipara usiache mziki baba. Safa nawapa nafasi. Sababu Kipara anajua. Kipara anajua kichizi. Yaani mimi hapa kuna wasanii kibao wametokea tu, mwezi Kipara. Kipara anaachaje mziki wallahi? Roho inaniuma.
Anasema mambo mengi yamemtinga na pengine amekosa misaada yenu pia.
Bana Kipara, bwana ndugu yangu Kipara wallahi. Usiache mziki Kipara, you gonna make me cry. Please. It's sympathy. Oh my God, Kipara, please don't. Don't, Kipara.
Kipara siache mziki sio?
Wajua mawivu kidonda, wivu kidonda, nimeshiriki na konda, mwenzako na konda, kisa cha mapenzi baby ni wewe tu, baby ni wewe tu, ukanifanya niweke roho juu,